المنفرد برداء الكبرياء، المتوحد بصفات المجد والعلاء، المؤيد صفوة الأولياء بترك الإصرار على السراء والضراء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن عظيمنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد الأصفياء، وعلى آله وأصحابه قادة البررة الأتقياء. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia madhara ya kuendeleza kufanya maasi. Kwa lugha ya Kiarabu wanaita al-israr, kudumu kuendeleza kufanya madhambi, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Watu wapo sampuli mbili. Kuna mtu ambaye kwamba yeye amekulia na anaendelea kukua katika mambo ya kheri, ndio anapupa, na kwenye mambo ya shari anajiepusha. Na hili jambo ni azizun nadirun, ni nadra sana kupatikana, kuwa mtu kwenye kheri sana, kwenye shari kujiepusha mno, ni nadra. Na ndiyo maana ya hadithi aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepokea Imam Ahmad, taajaba rabbuka min shabin laysat lahu sabwatun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi na vile vile anashangaa, kushangaa ambako kwamba kwa furaha, na anaridhia kwa kijana ambaye kwamba laysat lahu sabwatun, yeye amesimama katika mambo ya kheri. Sabwa maana yake nashaa ala alkhairi wajtinabi shar, ndo sabwa. Yani yeye kwenye kheri ndo anapupa sana, kwenye shari huko anateleza itokee tu. Mwenyezi Mungu anamfurahia na anamridhia na anampenda kijana kama huyo. Sampuli moja. Sampuli ya pili, kuna watu ambao kwamba wao wanafanya madhambi, lakini hum yanqasimuna ila musirrina wa ila taibin, wanagawanyika. Kuna wale ambao kwamba wanatubia wakifanya dhambi, lakini kuna wale ambao kwamba wanadumu na dhambi zao bila kutubia. Lengo letu kwenye hutuba huku kudumu na madhambi, sio kutubia, hapana. Kule israr, unafanya dhambi bila ya kurejea kwa Mungu wako, au unafanya dhambi halafu unatubia kwa Mungu wako halafu unarejea. Israr ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamtoa mtu na ujirani na Allah, yanamtoa mtu na ukaribu na Allah, yanamtoa mtu na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kudumu na madhambi hata kama yatakuwa madogo madogo, israr hayo madogo madogo, wakati wao wanafanya madogo, wenzako wanafanya nini? Hab anna Allah qad ghafara lilmusiina aw ma fatahum thawabul muhsinin. Wakati wao wanafanya madhambi madogo, sawa, madogo yataondoshwa na udhu, sawa, yataondoshwa na kuokota kero barabarani, sawa, yataondoshwa ukiswali sunna, ukikaa msikitini, sawa. Lakini wakati ule madhambi yako yanafutwa, wenzako wanafanya nini? Tuchukulie Mungu wewe anakusamea haya, huku wenzako wanazidi daraja, thawabu za watu wema zinakupita. Kwa hiyo kufanya madhambi, kuendeleza madhambi ni nuks. Na ndiyo maana baba yetu Adam Abul Bashar ala nabiyina afdalu salatu tamu taslim alayhi salatu wassalam, baada ya kuambiwa haya, poromoka, shuka, nenda huko ardhini, sikutaka, toka wewe na Hawa na huyo Ibilisi aliyoleta vishawishi, shukeni. Wito ukatoka juu ya arsh, min fawqi al-arsh, wakaambiwa ihbita min jiwari fa innahu la yujawiruni man asani Faltafata Adamu ila Hawa bakiyan wa qala hadha shumu lmasiyati ukhrijana min jiwari lhabibi. Alipomwambia shuka, teremka, nenda chini, la kwanza alilolifikiria Nabii Adam, wachilia mbali kulia muda mwingi, miaka na miaka, dahari na dahari, anafikiria madhambi aliyoyafanya, lakini akajua hapa sina urafiki na kipenzi changu Allah. Pamoja na kwamba anao urafiki kateleza, lakini nini, ile dhambi anaona ni nuks. Akamgeukia Hawa mkewe, akamwambia oh, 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 oh. Akamgeukia alafu akalia, akamwambia tumetoka katika daraja ya upenzi, tumefanya dhambi, Mungu ametutoa kwenye upenzi wake, hatupo katika upenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kufanya dhambi, kurudia dhambi, kutenda dhambi ni sababu ya mtu kutoka katika upenzi wewe na Mungu, sababu ya kutoka katika ujirani yako na Mungu, sababu ya kutoka kwenye rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya dhambi, iwe dhambi ndogo iwe dhambi kubwa. Kwa sababu gani? Unajishushia hadhi yako na nafsi yako kwa Mungu. Unaona unaje unapomkera kipenzi chako? Kwanza haufurahi, na hakuna kipenzi aliyokuwa wa juu kuliko Allah. Rafiki wa kweli ni Allah. Ili uwe na urafiki na Allah lazima ufanye kheri. Hayo matendo yako ya kheri ndio yatakufanya wewe uwe karibu na Allah. Hayo matendo ya kheri ndio yatakufanya wewe uwe jirani na Allah. Hayo matendo yako ya kheri ndio yatakufanya uwe na usuhba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kiumbe wa maana ni Mtume Muhammad, ndio wakukushika mkono wewe ukawa karibu na Allah. Na ndio maana ukimfuata wewe umeongoka kwenye sunna zake na mwenendo wake na adabu zake na akhlaqi zake. Maasi ni nuks. Muda mwingine mtu hajui lakini anaadhibiwa kwa sababu ya madhambi, maasi. Muda mwingine hajijui mtu, bakora zinampiga kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu gani? Yale madhambi anayoyafanya anashindwa kutambua kwamba hizi ni bakora za madhambi ninayoyafanya. Hatubii, huenda anatubia, lakini kutubia kwenye tena kanyaga, katubia tena kanyaga. Mwenyezi Mungu anamtolea kafara kwenye zile zile shida zake na yale yale mambo yake ya dhiki na tabu. Na ndio maana imekuja kwenye riwaya Imam Hakim kwenye hadithi ndefu, Mtume akasema innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu. Mtu kumbe muda mwingine ananyimwa riziki kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Anatoka asubuhi alfajiri saa 12 kumekucha, anaenda kwenye mihangaiko yake, kwenye ofisi yake, kwenye wadhifa wake. Akili yake na fikra zake zinampa nikapata shilingi ngapi? 100,000, anaenda anapata 50,000. Nikapata shilingi ngapi? 50,000, anaenda anapata 20,000. Nikapata 10,000, anataka apate tatu, anapata mbili, tano, anapata tatu. Mtume anasemaje? Bidhambi yusibu, kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Anakwenda lesi, anakwenda speed, lakini kila alichokipangia kimekamilika, kakipanga vizuri, kinafeli. Kumbe Mwenyezi Mungu anamuingizia mikwaju humu humu, anampa adhabu humu humu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhambi anayoyafanya. Kwa hiyo dhambi ni katika miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinamtoa mtu katika ujirani na Mungu, ukaribu na Mungu. Riziki muda mwingine inafinywa. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mungu ndo anaposema kwenye Qur'an. Muda mwingine mpaka mvua hakuna, ukame, mazao, mito kwenye maji, mito inakauka, fil barri wal bahr, bara na baharini. Kwa sababu gani? Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya madhambi waliyofanya watu. Anafanya hivi Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ili awaonjeshe adhabu, liudhiqahum, ili awape adhabu ya mateso kwa yale ambayo kwamba waliyotenda, la'allahum yarji'un, ili watubie kwa Mungu. Adhabu kumbe inaanzia hapa hapa. Sababu ya madhambi vile vile ni kumwasi Mwenyezi Mungu, kufanya madhambi, kurudia rudia madhambi. Hatusemi hatukosei, hapana, tunakosea, lakini kule kurudia hakutakiwi. Tunajichelewesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kurudia dhambi. Na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinamfanya mtu mambo yake akafunguka, kuacha madhambi, kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu lolote lile.
Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinamfanya mtu moyo wake ukawa na kutu, ukawa mweusi, madhambi. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Kwenye Qur'an, ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim, hao ndio watu ambao, watu gani? Tabaa Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga mihuri, kapiga mihuri kwenye nyoyo zao na masikio yao, wa absarihim, na macho yao. Wa ulaika humul ghafilun, na watu wameghafilika ndio hao wanaofanya madhambi. Tena alghafilun, wameghafilika, ukamilifu wa kughafilika ni kumwasi Mungu. Kwa sababu gani? Hakuna mkomo, hakuna sehemu iliyo, hakuna jambo lililokuwa la juu, ulaika humul ghafilun, kuliko mtu kumkera Mungu, kumwasi Mungu. Kule Mungu akamaliziaje? La jarama, la jarama, ni haki kabisa. La jarama, ni haki kabisa, annahum fil akhirati humul khasirun, akhira wamepata hasara. Kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda tofauti na yale ambayo kwamba aliyokutaka Mungu yafanye au yale ambayo kwamba Mungu amekukataza usiyafanye. Humul khasirun. Utamwona mtu muda mwingine anafikiri labda anadhania laana mtu kuwa mweusi. Kuwa mweusi sio laana, sio laana. Ukawa mweusi sio laana. Ukawa fakiri au ukawa maskini sio laana, sio laana. Laana kuifanya dhambi, halafu ile dhambi unairudia, halafu unairudia. Laana kuifanya dhambi, unatubia unarudia. Laana kuifanya dhambi, hautubii, unatubukia tena. Hii ndio laana. Kwa nini? Kwa sababu laana kutolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akukuweka mbali na rehema yake na kheri yake, una faida gani? Ndio laana. Kutolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu ndio laana. Pale unapomwasi Mwenyezi Mungu umetolewa ndani ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqalbu mathalu al-kaffi al-maftuh. Alqalbu mathalu al-kaffi al-maftuh. Moyo mfano wake kama mfano kiganja kilichokuwa kiko wazi, kiko hivi, kimenyoka hivi. Mtu anapokuwa anafanya dhambi, fakullama adhnaba al-abdu dhanban inqabadat al-usbu' hatta tanqabida al-asabi'u kulluha fayasuddu ala al-qalbi fadhalika huwa at-tab'. Moyo umefunguka kama hivi kidole. Kila mtu anapofanya dhambi, ile dhambi inapelekea kidole kinajifunga, baadaye kidole kinajifunga, baadaye kidole kinajifunga, baadaye kinajifunga, baadaye kinajifunga. Mwisho wake hata ukiingiza kitu hapa hakipiti, kinadunda hapa, kinaishi hapa hapa juu, hakiingii. Ndio hiyo aliyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim, kwenye nyoyo zao hawana hamu na wala hawana pupa na khair, kwenye nyoyo zao wala hawana fikra, hawana hamasa. Ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim, kwenye masikio yao. Anajua hii khair na ameshaambiwa hii khair, kwani hana masikio? Muhuri ushagongwa, ushafunga moyo. Yaani hata kama akiambiwa hana pupa wala hana ile hisia wala hana kwenda lesi. Wa absarihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Ni haki kwamba hawa akhera ni watu waliopata hasara. Moyo ukishafunga hakuna kitu kinachoingia. Wauone leo mtu, watu wanaswali, yeye yupo mpirani anapiga makelele, anapigwa na jua. Watu wanaswali, mtu yupo katika kijiwe anapiga porojo, anaongea maneno hana faida yote. Watu wanaswali, mtu katika mabanda ya kubeti. Watu wanaswali, mtu anachati. Moyo umefungwa, so hajui kama ile ibada, so hajui kama ile kheri. Watu wanajikurubisha kwa Mungu kwa namna tofauti za ibada, lakini yeye wala hana habari. Wal iyadhu billah, moyo ushafungwa, na moyo ukishafungwa ndo basi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu haangalii kwenye sura ya mtu rangi yake wala upe wake. La yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum wala yanzuru walakin yanzuru ila qulubikum, lakini anaangalia kwenye moyo basi. Kwa maana ikiwa moyo nia, kwa maana ikiwa moyo anaangalia ikhlasi, pote mbali. Lakini Mwenyezi Mungu hana mpango wa kuangalia rangi. Akiwa mtu anafanya madhambi israr, kudumu, unafanya dhambi, unateleza dhambi, unarudi dhambi, unarudi, Unajichelewesha na matendo ya kheri, muda unaenda mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika watu ambao kwamba tumetunukiwa vitu vyetu tulivyopewa ni vitu vya kuongezewa ongezewa. Kitu kidogo unakifanya kinakufanya uwe karibu na Mungu wako. Ndio sisi tulivyo. Jambo dogo unalifanya linakunyanyua daraja. Kitu kidogo unakifanya ni kwa sababu ya kufutiwa madhambi yako. Kitu kidogo unakifanya ni kwa sababu ya wewe kuwa ni mtu wa kheri. Jambo dogo tu unapolifanya. Lakini kinyume, unapofanya jambo baya unatoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio kutoka katika rehema ya Mungu, bal unakuwa mbali na Mungu Azza wa Jalla. Mtu mmoja katika watu wa Bani Israil, imepokelewa imekuja hivi, waruya fi al-Israilat anna rajulan tazawaja imra'atan min baldatin ukhra fa arsala abdahu liyahmilaha alayhi. Mtu mmoja alimuoa mwanamke lakini katika mji mwingine, katika wakati wa Bani Israil. Alipokuwa amemuoa yule mwanamke akampeleka mtu mwingine kama wakala kwa ajili ya kwenda kumchukua kumletea mkewe. Yule mtu alipoenda kumchukua mtumwa wake akaja naye, farawadatu nafsuhu wa talabatuhu biha fajahada wasta'sa fanabba'ahu Allahu ta'ala bibarakati taqwahu fakana nabiyan min bani Israil. Akamchukua akamleta, kufika njiani nafsi yake inamwambia fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, na huyu tembea naye, zini naye, fanya naye zina. Naye akawa anajitahidi, fajahada wasta'sa, akawa anajitahidi kujikaza huko, anajilinda. Kitu kidogo tu, kitu gani? Kuacha kufanya ile dhambi. Fanabaahu Allah, Mwenyezi Mungu akamfanya kuwa nabii kwa baraka ya ule uchamungu wake. Fakana nabiyan min bani Israil, akawa mtume katika mitume ya Bani Israil. Sababu nini? Alijilinda na akajikinga na kufanya madhambi. Kumbe maana yake unapojilinda na madhambi, Mungu anaweza akakupa ladha ya ibada. Unapojilinda na kufanya maasi, kumwasi Mungu, utakuta unapata starehe, utamu wa ibada. Sio ufanye ibada nyingi alafu kuna haribu na madhambi. Kule kujizuia na madhambi. Umetoka nje ukajizuia kuangalia, umetoka nje ukajizuia kusema vibaya, kumsema mwenzako, kumtukana, kumdharau. Mungu pale pale anakuongezea ladha ya ibada. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه ففاز المستغفرين ونجاة التائبين. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته وتابعيهم وتابع تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu inazungumzia kuendelea ubaya wa kudumu na maasi, al-israr, yawe madhambi madogo yawe madhambi makubwa, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yalipotokea yaliyotokea kwa baba yetu Adam Abul Bashar, tafiqa Jibril wa Mikailu yabikiani. Abdullah bin Abbas anasema tafiqa Jibril wa Mikailu yabikiani, faqala Allahu azza wa jalla ma lakuma tabkiyan, faqala la na'manu makraka ya Rab, faqala Allahu azza wa jalla hakadha kuna la ta'mana makri fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Baada ya Nabii Adam kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kule kuporomoshwa kwake, Jibril na Mikail wanajua adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, walikuwa wanalia. Mwenyezi Mungu akauliza, mnalia nini?
Sema tunalia kwa sababu hatuamini, na sisi isije ikatokea haya yaliyotokea kwa Adam, akawa amefukuzwa katika rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunalia. Mwenyezi Mungu akamwambia hakadha kuna, kuweni hivi, msijiamini. Kwa nini? La ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Hajisalimishi mtu na adhabu za Mwenyezi Mungu isipokuwa ni mwenye kupata hasara. Adhabu si nitaungua tu baadaye, Mungu baadaye. Sasa hivi hapana. Tunachoangalia sasa hivi hapana, pesa hapana, Mungu baadaye. Kama kuna adhabu kaburini iwepo, nitaadhibiwa basi. Kama kuna moto basi nitaadhibiwa basi. Al-amnu min makrillah, katika miongoni mwa madhambi makubwa al-amnu min makrillah, yani kwamba mimi nitaadhibiwa halafu basi. Ndio mambo waliokuwa nayo watu duniani. Mtu utakuta anajifakharisha. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kafanya dhambi alafu anajifakharisha na dhambi. Mtu anakwambia mimi nimetembea na fulani, nimetembea na fulani na fulani na fulani, anakuhesabia nimezini na fulani, nimezini na fulani, nimezini na fulani. Mwingine anakwambia kwamba mimi mtaa mzima wote nishamaliza. Ni laana hiyo. Hiyo ni laana. Sasa unambebea nani? Alafu unajifahari kwa nani? Mwenyezi Mungu akikukamata, nani atakaye kunusuru wewe? Akiwa amekushika umeshika katika adhabu yake, nani atakaye kutetea? Al-amnu min makrillah. Mwenyezi Mungu asitunyime ladha ya ibada yake, kwa sababu madhambi yanachangia mtu akatoka katika ladha ya ibada. Muda mwingine madhambi yanapelekea kwa mtu mpaka mwenye ilmu akashindwa kufahamu anachokisema. Ile ilmu muda mwingine inaruka. Ndio maana ya hadithi ya Mtume Muhammad, man qarafa dhanban faraqahu aqlun la yaudu ilayhi abada. Mtu anayetenda dhambi, man qarafa dhanban, anayechuma dhambi, faraqahu aqlun, akili kwa maana ya ilmu, ilmu inaondoka, hairudi ile ilmu milele. Kumbe maalumati nayo yanapotea kwa sababu ya dhambi, kama maalumati ya kidunia, kama maalumati ya kiilmu ya kidini, dhambi zinazofanyika. Kwa sababu gani? Jambo ambalo Mwenyezi Mungu linamkera. Inna mimma asna'u bil 'abdi, inna mimma asna'u bil 'abdi idha athara shahawatahu ala ta'ati an uharrimahu ladhidha munajati. Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi, mja akiwa ametanguliza matamanio yake ya kumuasi Mungu, anamuasi Mungu, anafanya mabaya kumkera Mungu, anafanya mambo ya shari, Mwenyezi Mungu anasema adna, jambo ambalo la karibu tu ninalomwadhibu, ninampiga bakora, lakini yeye hajui. An uharimahu ladhidha munajati, namnyima ladha ya kunong'ona na mimi. Hata kama ukiswali husikii ladha. Mboni waliopita salafu salih wa nyuma, mtu alikuwa anaswali anasikia ladha, mtu akisoma Qur'ani anasikia ladha, mtu akimtaja Mwenyezi Mungu dhikri anasikia ladha, akimswalia Mtume Muhammad anasikia ladha. Lakini kuswali, mtu kuja kuswali hata hiyo Ijumaa pengine mtu akachelewa, ladha hakuna. Na kama hakuna ladha utapata wapi kitu? Ili kitu uone utamu wake, uwe na ladha, usikie ladha ya kile kitu, ndio utafanya kwa ladha. Baada ya dakika 5 utafanya dakika 10, dakika 30, lisali moja, kwa sababu unasikia ladha ya kile kitu, lakini husikii ladha yoyote. Maana yake utafanya hivyo hivyo mururu karama, jambo liishe basi niondoke zangu. Kumbe ni adhabu, na ni miongoni mwa adhabu bakora. Unatoka katika ujirani na Mungu, ukaribu na Mwenyezi Mungu, ladha ya ibada hatuipati kwa sababu ya madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde mioyo yetu na madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi viungo vyetu na kumuasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuchague, tujalie katika wale ambao kwamba amewachagua duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa khalifati Rasulillah sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab, سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب، رضي اللهم بقية العشرة الكرام وزاد نبيك المصطفى عن ما حبيبك وسيدنا الإخلاص والصفا وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك من خلق جميع الأشياء وأمرك بين الكافرون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه.